Karibu tena katika ibada yetu ama kipindi chetu kingine tena cha ndoa yenye ushindi, na leo ni siku nyingine njema kabisa ambayo tunaenda kujadili mambo kadha wa kadha. Na jana tulianza kujadili baadhi ya mambo na tukasema vifungo vya ukoo na familia, lakini leo nataka tuangalie chanzo kingine cha matatizo. Shida inatoka wapi? Chanzo cha matatizo katika ndoa zetu na ugomvi, mateso, kukosa amani, furaha ipo kwenye hiyo ndoa. Shida ni nini? Tunataka tuangalie leo sehemu nyingine kwamba ndoa ni kitu cha rohoni, na ili uweze kuishi maisha ya rohoni, ili uweze kuishi ndoa yenye ushindi, lazima cha kwanza ukubali kujua tekniki za rohoni ili kuwa na ndoa yenye amani. Sasa siku ya kwanza kabisa nakumbuka kipindi cha nyuma nilishaeleza combination ya ndoa ikoje, kwamba ndoa ni pande kuu tatu, kwamba kuna mtu mume, mtu mke na Mungu katikati. Sasa unapopata shida inatakiwa umwangalie nani? Hapo ndipo penye shida, kwamba unakuta hapa tulijifunza hivi, tulisema huyu ni mtu mke, ni mtu mke, ni mtu, halafu hapa pana mtu mume, pana mtu mume, sawa sawa, halafu hapa pana Mungu katikati, pana Mungu katikati. Huyu ni Mungu, Mungu katikati. Sasa ndoa nyingi zimekuwa na vituko vingi na mateso mengi, halafu nakuta kukosa ufahamu kunamfanya mtu anaingia kwenye mateso ambayo kimsingi anakosa solution, anakosa suluhisho kwa muda mrefu. Anakuambia mimi baba, mimi kila siku ni kulia tu, mimi ni machozi tu baba, baba mimi ni machozi. Ni ukweli unalia, lakini unamlilia nani? Hilo ni swali la kwanza, unamlilia nani? Unamlilia nani? Ili uweze kupata suluhisho la tatizo, lazima cha kwanza umlilie mtu sahihi kwenye ndoa. Unakuta ugomvi, anayeleta amani ni Mungu kwenye hiyo ndoa, anayeleta ushindi ni Mungu, anayeleta uaminifu kwenye ndoa ni Mungu, uaminifu na mambo mengine, anayeleta furaha, huyu ndio provider, huyu ndio mwezeshaji, huyu ndio mwezeshaji, provider au mwezeshaji anayewezesha vitu kutokea. Yaani ukiona huyu na huyu wana amani, basi ujue huyu amehusika kuleta hii amani. Ukikuta huyu na huyu, mume na mke, wana furaha, ujue Mungu katikati amehusika kuleta hiyo furaha. Ukikuta kuna uharibifu umeanza kutokea, ujue hapa Mungu ameondoka kwa namna iwayo yoyote ile, mmemuondoa Mungu, amekuja adui. Sasa huyu adui analeta shida, analeta ugomvi, analeta majibizano, analeta kila kitu ambacho kinaitwa uharibifu. Sasa huyu analia kwa sababu ya kukosa amani, analia huyu. Huyu analia kwa sababu ya kukosa ushindi katika ndoa. Huyu analia kwa sababu kuna jambo lolote lile, analia. Sasa mara nyingi sana unakuta vilio vinatokea kutokana labda na mabadiliko ya tabia kutoka kwa mume, yanamfanya mke anaanza kulia. Sasa unakuta matatizo yanakuja pale ambapo huyu mwanamume, huyu mwanamke moja kwa moja akipata shida anamlilia nani? Anamlilia mwanaume. Hivi kwa nini wewe una uleti amani? Hivi kwa nini wewe ni mgomvi? Anamlilia huyu. Anamruka Mungu, anamlilia huyu. Halafu eti anatarajia kutoka kwa huyu kuna jambo jipya linaweza likazaliwa. Hakuna jambo jipya linaloweza kuzaliwa kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Hakuna. Hakuna jambo jipya haliwezi kuzaliwa. Machozi yatazidi kutoka, Utazidi kulia ni kwa sababu unayemlilia sio mtu sahihi. Unayemlilia sio mtu sahihi. Biblia inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Hapa anasema hivi, jifungeni nira yangu, jifunzeni kutoka kwangu. Lakini pia anasema hivi, mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Jifungeni nira, nira ya Mungu, ujifunge hiyo. Sasa unajikuta mzigo wako wewe unampelekea huyu. Yaani Waswahili wanasema kesi ya ngedere unampelekea nyani. Yaani no solution. Hakuna solution, kwa sababu anayetakiwa kuliliwa, haya machozi ambayo unamlilia huyu yalitakiwa yawe yanaenda hapo kwa Mungu. Machozi. Machozi. Mizigo yote inaenda kwa Mungu. Mizigo. Mwanaume amebadilika, unamlilia Mungu, amebadilika. Mwanaume amekuwa si mlevi, unamlilia Mungu, mlevi. Hii yote ndio mizigo unampelekea mhusika ambaye ni Mungu. Sasa Mungu yeye ndio mwenye uwezo wa kumbadilisha huyu. Tena wala haongei naye, ni anang'oa tu ulevi, anang'oa tu uzinzi, anang'oa tu, anauharibu. Yaani hana haja ya kunegotiate, kwanza haongei naye, anang'oa tu pap. Hivi vitu viking'olewa kwa huyu tayari huji kumshukuru huyu, unamshukuru Mungu. Wengine sasa, yaani mume wangu nakushukuru, siku hizi umeacha ulevi. Aliyeng'oa ulevi ni nani? Ni Mungu. Unayetakiwa kumshukuru ni nani? Ni Mungu. Shida yako unamlilia nani? Tatizo ni kwamba tunakosa njia sahihi, watu sahihi wa kwenda kuwafikishia shida zetu. Kwamba unaenda kumlilia yule yule ambaye amekutesa. Yaani huyu, sikia tukitafahamu, machozi yako huwa hayambadilishi huyu, kwa sababu anajua anachokifanya. Halafu pia kama angekuwa anakujali sana, hivi vitu vyote sio kwamba hajui. Anajua kwamba anazini na anajua kwamba kukuzinzi ni kitu chenye kukuumiza wewe, lakini anakifanya makusudi, anakifanya kwa kuelewa. Ni nani awezaye kumbadilisha huyu? Machozi yako hayawezi kumbadilisha. Ukilia atazidi kujificha zaidi na uzinzi utaendelea. Kama alikuwa anazini hapa Dar es Salaam, ataenda kuzinia Bagamoyo. Kama alikuwa anazinia hapa Dar es Salaam kwa kukuheshimu sana, ataenda kuzinia Zanzibar, ataenda kuzinia Mwanza. Imradi tu zoezi la uzinzi liendelee pasipo wewe kujua. Sasa bado hujapata solution, hujapata utatuzi. Utatuzi ni kumlilia awezaye, ambaye ndio Mungu wa kweli. Kumlilia yeye aliye Alfa na Omega, yeye aliye mwanzo na mwisho, yeye awezaye kubadili jambo lolote kwa wakati wowote. Unamlilia aliyemuumba, unamlilia yeye aliyevifanya vitu vyote kwa mkono wake na kwa uwezo wake, na kwa neno alitamka vitu vikawa. Unamlilia yeye ili aweze kumbadilisha huyu awe kama vile ambavyo unataka. Huyu hawezi kuwa kama vile unavyotaka, ni mpaka abadilishwe, afanywe upya. Ni nani aliyemuumba mwanadamu? Huna haja ya kulia, huna haja ya kulalamika, unatakiwa kumlilia Mungu. Unayemlilia hana uwezo wa kubadilika yeye mwenyewe. Sijawahi kumuona mwanaume ambaye anasema da, mwanamke wangu amelia sana, inabidi nibadilike. Anabuni mbinu nyingine ya uharibifu. Anabuni. Yaani mara nyingi sana anayembadilisha mtu kwa 100% na kuhakikisha kwamba huyu mtu moja kwa moja amebadilika ni Mungu peke yake. Sasa watu wengi tunakosea, tunaanza vikao, unamuita mjomba, unaita wakwe, unaita mashemasi tena nini, washenga, unaita. Hawataweza kukusaidia chochote kwa sababu atawaheshimu tu pale, lakini mabadiliko ya ndani ni Mungu anayatengeneza.
Ni Mungu ndio ageuzae moyo wa mwanadamu. Anasema nitang'oa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama, nitaweka maelekezo juu ya ule moyo nilioweka ndani ya mwanadamu. Halafu ule moyo utancha mimi Mungu, ule moyo utatembea kwenye makusudi ya mimi Mungu. Ni nani awezaye kubadilisha moyo wa mwanadamu? Machozi ya mwanadamu hayawezi ya kubadilisha moyo wa mwanadamu, bali yeye Mungu ndio mwenye pekee mwenye kubadilisha ule moyo, mwenye kusema ewe moyo geuka, kuanzia leo ninakufitinisha na hiki, kuanzia leo nakufitinisha na hiki na hiki na hiki. Mlilie Bwana, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, ninatamka kuanzia leo Baba, ninaomba huu Bwana mfitinishe na hiki, mfitinishe na hiki, mfitinishe na hiki. Unaenda kumlilia Bwana, Bwana anaenda kufitinisha kila kitu. Nimeshaomba kanisani kwangu kulikuwa kuna wanawake wengi tu ambao wanakaa tu peke yao. Kiwauliza anasema mume wangu mimi alinifanyia, mume wangu alinifanyia. Nikawaambia sasa, sikia, tunaenda kufanya operation na kuhakikishia saizi wale waume ambao walikuwa makorofi saizi ndio watendakazi waaminifu kanisani. Kwa sababu gani? Kuna vitu tulienda kusema na Bwana, tukasema Mungu, huyu mtu tunamkamata katika ulimwengu wa roho. Wewe Mungu katende kwa namna isiyo ya kawaida, badilisha moyo wake. Tunaongea na Mungu, hatuongei na huyu aliyetoroka, hatuongei na huyu anayekutukana. Tunaongea na Mungu. Yeye Mungu ndo anayefanya mapinduzi ya kweli. Yeye Mungu ndo anayegeuza mioyo ya watu ipate kumwelekea Mungu. Kama Mungu anaweza akageuza mioyo ya watu ipate kumwelekea yeye, bado Mungu anaweza akageuza, ana uwezo wa kugeuza moyo wa huyo mwanaume ili aweze kuwa chombo safi, aweze kuwa mwanaume safi wa kukupenda kuliko kitu kingine chochote. Kuanzia leo natamani sana, acha kulia kumlilia mwanamume kwa mateso anayoyapitia. Usiruhusu kuumia. Oh, Mungu wangu, oh Baba, yo. Usiruhusu kuumia. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, umesema njoo tusemezane, nami nimekuja leo tusemezane juu ya huu mume wangu. Ninajua naumia, lakini najua wewe ndio suluhisho. Mungu uliye hai, wewe ndio peke yako uliyebeba majibu. Ninajua napitia changamoto nyingi, lakini wewe ndio peke yako uliye msaada wangu. Wewe ndio pango la maficho yangu. Wewe ndio makimbilio yangu. Najua wewe unaweza kutenda jambo lolote wakati wowote kwa mtu yoyote. Najua wewe ndio Mungu uwezaye. Hakuna jambo ambalo linakushinda. Umesema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yanawezekana. Mme wangu, badilisha 1, 2, 3, 4. Unaanza kusema na Mungu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Amesema niiteni nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Unapomuita Bwana, Bwana anaitika. Alafu anaanza kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua katika maisha yako, na unajikuta kila kitu kinaanza kukaa sawa, na ndipo hapo unaanza kuona ndoa yenye amani. Usikate tamaa. Yupo mtu mmoja anayenisikia saizi anakata tamaa, anadhani ya kwamba mume wake hakuna kitu cha kumbadilisha, anadhani ya kwamba hakuna jambo jipya linaloweza kuzaliwa, anadhani ya kwamba hiyo ndoa imeshindikana na ana mpango wa kurudi nyumbani. Usirudi nyumbani, mlilie Bwana, mlilie Bwana na yeye atanyosha mapito yako. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya ndoa hii ambayo Bwana imekosa mwelekeo. Baba, ninaomba kwa ajili ya mama huyu ambaye amekuwa akilia muda mrefu, lakini alilia kwa kukosa ufahamu. Akaanza kumlilia mme wake na kuanza kusema maneno mazuri kwa mme wake ili abadilike. Lakini kumbe alitakiwa aanze na wewe Mungu uliye hai ili umbadilishe huyu mtu ambaye ulimuumba kwa mfano wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninajua neno hilo umeliachilia jioni ya leo. Kuna mtu nasema naye Mungu, najua kuna majibu umeachilia kwa watoto wako siku ya leo. Ninaomba Bwana ukawatamie kama kuku atamiapo vifaranga vyake. Baba, ninaomba ukawaongoze, ukawafundishe na kuwatia nguvu, e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Uwe na siku njema kabisa na usiku mwema, na endelea kuomba na usilie tena kumlilia mwanaume. Lia, mlilie Bwana. Bwana atanyosha njia. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.